Mnamo tarehe 20 mwezi Mei mwaka huu katika mtaa wa Umoja jijini Nairobi, Bancy Wairimu na Alphonce Wambua waliondoka kwenda kazini na kumwacha mtoto wao wa umri wa miezi 8 Stephanie Wambua chini ya ulinzi wa Regina Wambui Njoroge ambaye ni kijakazi ambaye alikuwa amewafanyia kazi katika muda wa siku 5 tu. Lakini masaa 6 baadaye, simu kutoka kwa dadaye Bancy ya kuwataka kukimbia katika kliniki ya karibu ilibadilisha maisha yao. Bancy alishuku kuwa mambo hayakuwa mazuri na akamtaka dadaye kwenda kumchukua mtoto wake. Lakini alipofika nyumbani, mtoto alikuwa akilala chini kifudifudi huku akitoa pofu mdomoni. Dadaye akisaidiana na jirani walimpeleka mtoto huyo katika hospitali ya karibu ambapo alithibitishwa kufariki pindi alipowasili hospitalini. Regina ambaye alijaribu kutoroka alikamatwa na polisi na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Buruburu. Regina Wambua Njoroge mwenye umri wa miaka 20 alifikishwa mahakamani kutokana na kisa hicho. Alifika mbele ya Jaji Stella Mutuku ambapo upande wa mashtaka ulithibitisha kuwa alikuwa amefanyiwa uchunguzi wa kiakili na kupatikana kuwa na akili timamu kuweza kushtakiwa. Hata hivyo, hangeweza kujibu mashtaka kwa sababu hakuwa na wakili. Matokeo ya upasuaji yamefichua kuwa mtoto huyo alinyongwa. Uchunguzi umekamilika na mtuhumiwa atatiwa rimande hadi tarehe 6 mwezi Juni mwaka huu ambapo serikali itampa wakili wa kumwakilisha. Wakati huo huo, mwanamume aliyemdunga kisu mkewe katika kaunti ya Wajir amehukumiwa kifungo cha miaka 20 gerezani. Fatuma Ibrahim alisafirishwa kwa ndege hadi jijini Nairobi ili kufanyiwa upasuaji na kupatiwa matibabu maalum baada ya mumewe Mohammed Deeq kumdunga kisu kufuatia mzozo wa kifamilia mapema mwaka huu. Lilian Otieno, Mizani ya Haki.